Wakolosai 1, kama kuna mtu amefika mahali pale aingie kwa haraka haraka ili niweze kufichua siri fulani katika Biblia hii itakayokusaidia kuendelea mbele. Kitabu cha Wakolosai 1 ule mstari ule ambao ni wa 20, 20, 20, 25, 26, 27 na 28. Na Mungu wa uzima atakubariki.
Inasema hivi: ambalo nimefanywa mhudumu wake
Inasemaje mtumishi wa Bwana? Injili ambayo nimefanywa mhudumu wake
sawasawa na uwakili wa Mungu
sawasawa na uwakili wa Mungu
niliyopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu,
niliyopewa kwa faida yenu, ili nilitimishe neno la Mungu.
siri ile iliyofichwa
Neno la Mungu linasema siri iliyofichwa
tangu zamani zote na tangu vizazi vyote,
tangu zamani na katika vizazi vyote,
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
27 Ambao Mungu alipenda
Endelea mtu wa Mungu. Ambayo siri ambayo Mungu alipenda
kuwajulisha jinsi ilivyo utajiri wa utukufu wa
kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa hiyo
siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu,
katika mataifa, naye ni Yesu Kristo ndani yetu.
tumaini la utukufu,
Biblia inasema ndiye tumaini la utukufu.
ambaye sisi tunamhubiri habari zake,
Neno inasema kwamba Yesu ambaye tunamhubiri habari zake, inasema sio kuhubiri peke yake, lakini tukimuonya na kila mtu
tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote,
na kumfundisha kila mtu katika hekima yote,
tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
tuweze kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Paulo ananena kuhusu habari za Yesu. Paulo ananena kuhusu siri ya wokovu huu. Paulo anaongea kuhusu habari ambayo imefichwa vizazi na vizazi, habari za Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jinsi ambavyo mwanaume na mwanamke anaweza kukamilika katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema ni siri ambayo imefichwa watu wengi. Anasema ni siri ambayo imefichwa vizazi na vizazi, siri ambayo haikufunuliwa watu wa zamani, kama vile Mungu aliye juu mbinguni amependezwa kuifunua kwetu watu ambao tumehurumiwa na Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema hiyo siri tumepewa neema ya kuihubiri, tukionya kila mtu kwa hekima na maarifa, ili tumlete mtu ambaye amekamilika mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya! Unajua, anasema ni siri, anaongea kuhusu siri, anaongea kitu kimefichwa, na sio kwamba Mungu anataka kitu hiki kikae kikiwa kimefichwa, ni kwa sababu inataka Mungu wa mbinguni atumie mwanaume, atumie mzee, atumie kijana, ili aweze kuleta siri ambayo imefichwa, ili watu wanaotafuta Mungu waweze kujua ni kwa njia gani ambapo wanaweza kumwona Mungu aliye juu mbinguni. Paulo anasema katika siri hiyo nimefanywa mhudumu, katika siri hiyo nimefanywa mtume, katika siri hiyo nimepewa uwakili ili niwasaidie wanaume na wanawake wanaotaka kuingia mbinguni kupitia siri ya wokovu ambao ni Yesu Kristo. Sema amen. Praise the Lord. Sasa swali kubwa ndio hii. Maana nilisema juzi kwamba watu wote wameokoka. Ukiangalia Kenya nzima wanasema everybody is born again. Kila mtu ni Mkristo. Lakini lazima ujue kwamba huwezi kuwa Mkristo kama hujaingia kwenye siri. Maana siri hii ndio ile DNA ya ile injili iliyokuwa na Yesu na mitume. Hii ndio ile injili ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi, mtakapopokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, hapo ndipo mtakuwa mashahidi wangu wa kweli kweli. Akawaambia kuanzia Yerusalemu kwenda na Yudea na pembe nne za ulimwengu, mkitabiria watu na kuhubiria watu kuhusu Bila ujumbe au wakimbie bila message. Maana the message is Christ, the message is Jesus. Ya kwamba Jesus is Christ who was being prophesied by the prophets in the Old Testament. Hallelujah. Yesu ambaye Mungu wa mbinguni amemtoa ili awe kutuokoa na ghadhabu ya Mungu itakayokuja baadaye. Sema haleluya. Siri iliyofichwa watu wengi, siri iliyofichwa watu wa mataifa, siri iliyofichwa ulimwengu mzima, siri ambayo watu wachungaji wengi hawana hii siri, siri ambayo hata mitume wengi hawana hii siri, siri ambayo hata dini nyingi hazijaifikia. Na ndio maana watu, nilisema pale mwanzoni ya kwamba kile ambacho kimefunga watu ili wasione siri hii sio kwa zile dhambi ambazo wanafanya, ni zile dini ambazo wako ndani yake. Maana dini shetani ameifanya ikawa ndiyo jela, ikawa ndiyo prison ambayo imefunga wanaume, ambayo imefunga wazee, ili wasije wakaingia kwenye siri ya wokovu ulio kwa njia ya imani katika neema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dini yako inaweza ikawa jela. Dini yako inaweza kuwa prison. Watu walizaliwa kwenye dini, watu wamezaliwa kwenye wokovu wa kutegemea wazazi wao. Mwenyewe sema niliokoka mwaka wa 1992. Yaani hayuko tayari kuchambua ili aelewe ni siri. Na ndio maana Paulo anasema Yesu huyu ambaye alitabiriwa na mitume, Yesu huyu ambaye Yohana alimhubiri akisema nimetumwa katika roho ya Elija ili niandae njia za watoto simgeukie Jehova. Anasema kuna Yesu ambaye anakuja, ambaye anatumwa akiwa na neema, akiwa na kweli, na ni neema ambayo inaweza kuokoa mwanadamu. Sema haleluya. Paulo anasema huyo Yesu tunamhubiri kwa hekima, tunamhubiri kwa maarifa, tunatumia ujanja wowote ili tuhakikishe ya kwamba kila mwanaume anayesikia habari hii amejua wokovu wa kweli, ili mbingu ikidunia ikibadilika na jua ibadilike na siku za zifikie, na Yesu akujia kanisa asije akabaki hapa hapa akiwa alikuwa anasema nilikuwa nimeokoka. Haleluya. Kama utaokoka ni lazima uokolewe katika siri. Haleluya. Kama utapata utakatifu ni lazima upatikane kulingana na siri ambayo Paulo anaita siri iliyofichwa. Ikiwa Mungu anakukubali na atapokea ibada yako, ni lazima itokane na siri hiyo ambayo Paulo ameita siri ya Mungu. Sema amen. Kwa Kizungu inaitwa the hidden mystery. Sema the hidden mystery. The hidden mystery. Unajua ndio maana kwamba siku ya leo hata watu hawajui maana ya New Testament na Old Testament. They have the Bible, iko pale Bible, iko na viungo mbili vimeunganika, lakini ukimuuliza the meaning of the Holy Testament, ukimwambia wewe ni mhudumu wa New Testament ama Old Testament, anakwambia mimi ni mhudumu wa vyote. Maana hajajua ya kwamba kuna moja ambayo ilitangulia ilikuwa inaelekeza Kristo ambaye alikuwa anakuja, na Yesu akikuja ndiyo hiyo siri ambayo manabii waliongea habari yake. Maana kuna siku Mungu anamuongelesha Musa, anamwambia Musa, nenda uambie wana wa Israeli ya kwamba siku za mwisho nitawaletea nabii kama wewe Musa, nitawaletea nabii kama wewe Musa. Anatoka kwenye uzao wa Israeli, anasema na huyo nabii ndiye atakuwa nabii wa mwisho. Na ndiyo maana Bible inasema kwenye Luka ile sura ambayo ni ya 16 na mstari wa 16, Bible inasema sheria na manabii mwisho wake ulikuwa ni tangu Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Manabii na sheria, Bible inasema mwisho wake ulikuwa ni Yohana. Tangu wakati huo ni injili ya Yesu Kristo, ni injili ya neema, ni injili ya ufalme wa mbinguni inahubiriwa. Na Bible inasema kwamba na kila mtu ataingia hapo kwa kujipenyeza. Sema haleluya. Paulo anasema ni siri iliyofichwa vizazi na vizazi. Hidden secret, hidden mystery which has been hidden from generation to generation. Lakini sasa anasema but now it has been made manifested to his holy apostles. Amen. Unajua kuwa mtume sio kutoa mashetani. Kuwa mtume sio how much you have many churches. No. Is about the revelation. Sema amen. About the doctrine ya Yesu Kristo, about the DNA.
Hata wewe nakuhubiria mahali hapa, usipojua kwamba DNA ni mbili, kuna DNA ya Vatican na DNA ya hapa Chemba Yerusalemu. Usipojua kuna kanisa ilianza Vatican na ilianza baada ya mitume wa Yesu kuuawa. Usipojua namna hiyo unaweza ukapotea. Usipojua kwamba DNA yako lazima iambatane na kanisa la kwanza ambao lilianza hapa Chemba. Maana ulisikia wajamaa walioko kwa lugha wakatetemeshwa, kulikuwa na earthquake, yaani upepo ukafunga ukapuma, wajamaa wakangaliwa na Roho wa Mungu, wakaanza kuongea lugha mpya. Na ndio maana kanisa lolote ambalo limetokana na hiyo DNA ni lazima injili yake imebadilika, lazima injili yake ni injili ya neema, lazima injili yake ni injili ya Bwana Yesu Kristo, injili yatiwa maji, injili ambayo haina uhusiano wa kuuza vifagio, injili ambayo haina uhusiano wa kuuza mafuta, injili ambayo hatuuzi watu baraka, ndiyo injili ambayo iliyotoka kwenye hapa Chemba Yerusalemu. Na ndio nimekuletea siri hiyo. Paulo anasema Yesu ambaye tuna mambo mengi ya kumhubiri, Yesu ambaye tunaongea habari zake, anasema maana ni siri iliyofichwa. Soma Waefeso haraka haraka, Waefeso 3 mstari wa 5 haraka haraka, mfungulie. Anasema siri hiyo, hebu tazama siri hiyo.
Siri
Siri hiyo ni gani? Ni wokovu wa neema, ni wokovu ule ambao ni wa kweli, ni wokovu tunaota wokovu wa halali. Hebu sema wokovu wa halali.
wokovu
Mtu asema wokovu wa halali. Maana wokovu wa halali sio kujiunga na dini. Wokovu wa halali sio vile unatoaga fungu la 10. Wokovu wa halali sio kwenda kwenye chuo cha Biblia. Wokovu wa halali haupatikani kwa kuachiwa na wazazi wako. Maana hapa kila mtu ananiambia, mchungaji, nilizaliwa kwenye familia ambayo ni ya Christianity, nilizaliwa kwenye familia ambayo ni ya wachungaji. Lakini nikwambie leo hii ninapoongea kuhusu wokovu, siongei kuhusu wokovu ambao ni wa kuachiwa. Maana baba yako anaweza kupatia kila kitu, anaweza kupatia urithi hata akiwa na shamba zuri, anaweza kupatia shamba zuri, hata akiwa na gari zuri anaweza kukupatia. Lakini kuna kitu ambacho Bible imekiita wokovu, wokovu wa halali ambao unapatikana kwa sababu ya kutambua siri iliyo ndani ya Yesu Kristo. Amen. Na ndio utaweza kujua kwamba miaka nyingi ulipoteza. Utakapojua kuhusu wokovu huu, utajua kwamba miaka nyingi ulipoteza. Amen. Utajua kwamba miaka nyingi umepotezea kwenye dini. Miaka nyingi umetesekea kwenye mikono ya wachungaji ambao ni mabloka. Utajua kwamba umetesekea kwenye mikono ya watu ambao wanakaa kama makanga, ambao wanapiga piga gari, lakini wao hawaendi, wanabaki chini. Amesema siri hiyo haikufichuliwa kwa vizazi na vizazi, kama vile Mungu ameifichua kwa mitume wake watakatifu. Sema amen. Na siri hiyo ni gani? Amesema siri ni Yesu Kristo. Amen. Niliangalia mahali pengine nikaona Paulo akisema in the book of Galatians, akisema I want to tell you about the gospel that I preach. That is Galatians 1 verse number 11. Anasema I want to make you know, to make you know, to make you understand, to see the difference of my gospel. Anasema I want to tell you about the message, about the gospel that I preach. Anasema listen, I didn't receive it from any man. I was neither being taught. Sikuambiwa shuleni, haleluya. Sikupatiwa cheti nikaambiwa nimehitimu. Sikupatiwa diploma na nikaletewa kazi kubwa ambayo nimevaa nikaambiwa ni graduation. Anasema ni gospel ambayo ilipatikana kwa sababu ya ufunuo. Hebu mtu aseme ufunuo. Haleluya, sema ufunuo. Anasema ni injili iliyonikujia kupitia kwa ufunuo wa Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Anasema sikuambiwa shuleni, hakuna mahali ilionekana nikigraduate na masome mtu wa Mungu.
naomba nisome. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri, nataka jambo la kwanza mjue sio ya namna ya kibinadamu.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Anasema kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu
wala sikufundishwa na mwanadamu.
wala sikufundishwa. Hebu mtu aseme haleluya.
Haleluya.
Sema amen kama unasikia injili hii.
Amen.
Sema amen, iko na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ijulikane ya kwamba injili ninayohubiri sio ya namna ya kibinadamu. Na namba 2, sikuipokea kwa mtu wala sikufundishwa. Endelea.
Na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Bali kwa ufunuo wa Bwana Yesu. Bali kwa ufunuo. Haleluya.
Hebu sema ufunuo. Sema ufunuo kwa nguvu. Anasema bali kwa ufunuo, meaning kwamba the secret of the gospel, the secret of a great salvation inapatikana kupitia kwa ufunuo wa Bwana Yesu Kristo. Amen. Sasa uniambie ndugu yangu, kama revelation, kama injili, kama wokovu wa kweli unakuja kupitia kwa ufunuo. Sasa uniambie, where is the philosophers? Wako wapi wasomi? Na ndio maana baada ya kupokea wokovu huo wa neema unaokuja kwa ufunuo, sasa Paulo anakuandikia anakuambia, be warned. Be warned against the philosophers of the Bible. Amen. Anasema be warned. That is Colossians 2 verse number 8. Anasema be warned. Yaani onyeka sana kuhusu wasomi wa Biblia. Mtu anayekwambia oh, nimekuwa kwenye chuo cha nini? Cha West and South and North fulani fulani huko na nimepewa diploma ya pastoro. Hii sio mambo na diploma. Amen. Hebu tuseme amen. Sio mambo na diploma hii. Hii si mambo na kwamba umeenda unapigwa kwa passport ukiwa umevaa kofia yako ya graduation. Haleluya. Hii inakuja kupitia ufunuo. Hebu tuseme ufunuo. Na hata wokovu unakuja kupitia kwa ufunuo. Ndio maana Paulo anasema tunamhubiri Yesu huu kwa hekima zote na maarifa yote, ndio tukikuleta wewe mbele za Mungu uonekane ukiwa haujapungua. Sema hujapungua. Uonekane ukiwa umekamilika. Maana mbinguni hapataingia kiumbe ambacho kimepungua. Hapataingia mtu ambaye amepungua. Angalia mtu kama Nicodemus, yeye ni mwalimu wa sheria, ni mtu anafundisha watu Old Testament, ni mtu ambaye alikuwa mchungaji mkubwa siku zile. Kama kulikuwa na mabisho, yeye ndiye alikuwa bishop wa mabisho. Lakini aliposikia Yesu akitambua na akifafanua kuhusu siri hii ya ule wokovu ameleta, Biblia inasema akamwendea Yesu kwa usiku, akamwambia Bwana Yesu, nifanye nini ili niingie mbinguni? Nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Akaambiwa wokovu na mbinguni haipatikani kwa sheria, inapatikana kwa kupokea injili ya Yesu ya neema. Sema amen. It's by grace we are saved. It's by grace, not by our good deeds. Sio kwa matendo, pasiwe na mwanaume wala mwanamke wa kujisifu mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Farisayo akasema mimi sio kama yule mtoza ushuru mwenye dhambi, natoanga fungu la 10, nafunganga mara 3. Biblia inasema naye mtoza ushuru aliposikia leo akashuka, akashuka kabisa. The more mtu wa sheria anaongea, the more sheria inaongea, naye jamaa akazidi kushuka. The more jamaa anainua kiwango, jamaa mtoza ushuru yeye anainama tu, maana alisikia level iko juu. Jamaa anasema Mwenyezi Mungu, mimi sio kama yule mtoza ushuru mwenye dhambi. Anasema mimi natoanga fungu la 10. Mimi, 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 mimi. Hebu sema mimi. Anasema mimi sio kama yule. Biblia inasema jamaa aliposikia hayo akatetemeka, akaingiwa na uoga. Biblia inasema wala hakudhubutu kuinua mikono yake, lakini aliinama tu akasema, Bwana Mungu, nionee huruma, naomba neema yako. Biblia inasema huyo mtu ambaye alishuka akasema nataka neema, Yesu akasema huyu ndiye ameenda nyumbani akiwa amekubaliwa, sio huyu ambaye akasema natendanga hivi nikao na umuthi ona ume mana kanisa na alama sadekao nekiona nekie kina na basa naona nilifanya hivi na basa kuona, nikanunua keyboard basa kuona, kanunua viti mbili basa kuona, nikapeleka watoto wakaenda mahali fulani. Yaani watu wale ambao wamekuwa na kiburi, wamekuwa na majivuno na wamekataa kupokea neema ya Bwana Yesu Kristo. Praise the Lord. Salvation is by grace. Can you tell your neighbor, mwambie neighbor, I think you ought to know. Amen. That salvation is not how much you attend your church service. Sio vile unasema. Ndio maana DNA ya Bachema inasema God has meant first in the church apostles. Sema amen. Niangalie bwana, niangalie bwana. DNA ya pale Abachema inasema Mungu amefanya kanisani wa kwanza nani? Mtume. Lakini DNA Ya huko Vatican inasema bishop ndiye wa kwanza. We, vitu kwa Bible inasema Mungu amefanya kanisani wa kwanza wa nani? Mtume. Ni kweli ama sio kweli? Lakini na nyinyi kanisani mnasema wa kwanza wa nani? Bishop. Now are you traveling in the right way? Je, unatembelea njia kweli ya Mungu? Na leo hii unaona kwamba mtu akijiita mtume, wala sababu eti apostle. Kwa hivyo sio pastor, ni apostle. Yaani ni kama vocabulary fulani umetaja. Hawajui kwamba it is in the Bible. Ni kitu ambacho kiko. Na Bible inasema kwamba ni ufunuo unakujanga. Sikia Paulo anasema kwamba injili hii niliyowaletea sikupewa shuleni, sikufundishwa na mtu yeyote. It came to me through the revelation of the Holy Spirit. Amen. Na sasa Paulo anasema ni wokovu, ni siri imekaa imefichwa. Yaani ni mambo ambayo Mungu wa mbinguni ameweka wazi, ameficha wa jamaa. Ndio maana Yesu akasema I came ili wale wanasema hatuoni, Yesu tusaidie. Yesu awaguse waone. Na wale ambao wana kiburi cha kusema kwamba tunaona, Yesu awadhibitishie kwamba hawaoni, wao ni vipofu. That is the book of John. Si hiyo ni gani? Ephesians 3 verse number 5, number 6, nasema 6. Nataka kumalizia pale. Mimi nakwambia ukweli, maana siku moja utatamani injili hii.
Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu
Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake
katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani,
watakatifu na manabii zamani. Endelea.
hizi katika roho,
Katika roho walifunuliwa katika wapi wa Mungu?
katika roho, katika roho,
Hebu mtu aseme katika roho, sio katika chuo cha Biblia, sio katika theologian schools, katika.
katika roho.
Na leo hii mchungaji ambaye anaweza kukusaidia kuingia mbinguni sio yule anajisifu na diploma. Amen.
Amen.
Maana Yesu, Paulo anasema in the book of 2 Corinthians 3, anasema do we begin to commend ourselves or do we need any recommendation letters from Bible schools? Anasema no. The Holy Spirit of God is there. Amen. Pastor atakaye kusaidia sio yule ana kiburi cha kola namna hii, ni yule ambaye amebeba DNA ya injili ya hapa chini. Na mimi nimekuja mahali hapa nikusaidie wewe uliye mahali hapa, ili usaidike, ili usikae maisha kujizoea, ili usijione kwamba wewe na Mkatoliki mko sawa. Usije ukajiona wewe na Wakristo wale wengine ambao ni wa dunia, ambao wanapenda dunia hii, ambao hawana injili hii ya neema, kama mko sawa. Lazima utofauti kwa wokovu wa mtu wa neema uonekane. Ukiona Nicodemus anauendea, anamwambia Yesu, I have been a teacher of the law, nimekuwa mwalimu wa sheria, nimekuwa mtu ambaye watu wananiamini, sasa nifanyeje ndio niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, you must be born of this gospel. Lazima uzaliwe na injili ya neema, lazima upokee DNA ya hapa chini. Sasa Paulo anasema siri hiyo iliyofichwa, amesema kumbe siri ni wokovu wa neema kwa watu wa mataifa. Verse 6 imesema 6.
Nasema hivi ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi
Ya kwamba watu wa mataifa ni warithi wa hii neema pamoja nasi. Kwa nini Paulo pamoja? Kwa nini Paulo anasema nasi? Hiyo nasi sio yetu sisi hapa. Sikia bwana. Nielewe. Anaposema watu wa mataifa ni warithi pamoja nasi, hiyo nasi sio sisi. Hiyo nasi Paulo anaiongelelea kwa Wayahudi. Maana yeye ni Myahudi kwa kuzaliwa. Yeye ni Mwisraeli. Na Yesu alikuwa amekuja kwa Israeli. Yesu alileta wokovu kwa Waisraeli. Ndio maana Paulo anasema kwamba kumbe siri hii ambayo imekaa imefichwa ni wokovu wa neema kwa watu wa mataifa wakuwe kama sisi. Sasa kuna mtu ambaye akisoma mahali hapo anasema sisi, anasema ni yeye. Hiyo sisi haituhusu sisi. Hiyo sisi ni Israeli. Wewe ndio mataifa, wewe ndio mtu wa mataifa. Wewe ndio mtu wa mataifa. Tacho ndio mwambie neighbor. Wewe sio Abraham.
Mwambie wewe sio Isaka. Amen. Leo hii ukionyesha baba ya baba ya baba ya baba ya babu ya baba ya babu, hakuna mahali atatokea kwa Israeli. Kama hujajua, wewe ni mtu wa mataifa wa kuzaliwa, you are a Gentile by birth. Amen. There are real Jews, they are there. Real Jews, they are there. Hao mapasta ambao wanakuambia wewe ni Mwisraeli wanakudanganya. Amen. Na kukangiwa ndo magaida nyuma. Kango ndo mbele. Fanya namna kama unaniona. Hao wachungaji wanakuambia kwamba ati wewe ni Mwisraeli wanakudanganya. Wewe sio Mwisraeli, you are a Gentile by birth. Bible, wale ambao walikuwa ni Waisraeli walikuwa wanakutukana baba zako wewe, wakiwaita uncircumcised. Anijao? Wana wasema wangai anijao? Yaani wathi kama kisio matekara. Mundu temwa hiki. Hakuna mpaka sasa, hakuna tofauti sasa. Anasema we are all one in the body of Christ. Na lazima uhubiriwe injili ya kukufanya kuwa kitu kimoja na Israeli. Maana ni injili ya kipekee, injili ya kifagio haiwezi kufanya kuwa kitu kimoja na Israeli. Injili ya kusiwa mafuta, injili ya karai ya iron and the feet anointing hapa mbele haiwezi kufanya wewe mtu wa Mungu uwe kitu kimoja na Israeli. It's only the gospel that has been hidden from generation to generation. Now ni injili hii ya Yesu ya neema. Sema amen. Hebu soma Waefeso 2 mstari wa 14 nimalizie mahali. Paulo amesema siri ni nini? Amesema siri iliyo kubwa na iliyofichwa ni wokovu wa watu wa mataifa. Amen.
Amen.
Wokovu wa uncircumcised. Wale watu mliopuuzwa, wale watu tuliokataliwa, wale watu tulioonekana kwamba kio sio kitu. Yesu alitoa maisha yake ili wewe ukue kitu. Now you are something. Tell your neighbor, I am something.
Eba.
I am something now. Hamna nani?
Kristo mmefarakana na jamii ya Israeli,
Kristo. Mlikuwa mmetengana na jamii la kweli la Israeli.
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile.
Tena mlikuwa wageni wa maagano ya zile ahadi, yaani agano jipya na agano la kale, hakuna mahali mngeapia nyinyi.
Mlikuwa hamna tumaini,
Biblia imesema tena mlikuwa hamna tumaini.
hamna Mungu duniani.
Hata hivyo mlikuwa hamna Mungu wa kweli duniani. Endelea.
Lakini sasa katika Kristo Yesu.
Biblia imesema lakini sasa katika siri hii ambayo ni Yesu Kristo.
Oh, sorry.
Endelea. Lakini sasa verse 14. Lakini sasa verse 13, brother, tuko Ephesians 2:13. Hapo mwanzo mmeletwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo.
Mmekuwa karibu kwa damu yake.
Sema haleluya.
Haleluya.
Bible inasema nyinyi mliokuwa mbali, mliokuwa far from this salvation, mliokuwa far from the truth of God, mliokuwa far from the kingdom of Jesus Christ, you have been brought near by the gospel of grace. Amen. Ni injili ya neema inayoweza kukuleta karibu. Haleluya. Ni injili ya neema inayoweza kukuondolea hiyo hali ambayo ya kutokuwa ya kuwa umefarakana na jamii ya Israeli. Lakini sasa, sema lakini sasa. Na ndio maana Paulo anasema kumbukeni nyinyi watu wa mataifa zamani mlikuwa mmetengana na taifa la wana wa Israeli, mlikuwa wageni wasio na maagano haya ya Biblia. Anasema mlikuwa far from the new from the blessings of God. But now, sema but now. Somebody say sema but now by the gospel we have been brought near. Verse 15, nasema 15. For he is our peace.
Naye akiisha kuondoa 14.
Anzia verse number 14.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, Yesu Kristo.
Nani huyo amani yetu? Nani amani yetu? Mtu aseme ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amani yetu nani, mtu wa Mungu?
Yesu Kristo aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Endelea. Yesu mwana wa Mungu ametufanya sisi tuliokuwa wawili kuwa mtu mmoja mpya ndani ya mwili wake. Hao watu wawili ni kina nani? Israeli na wewe mtu wa mataifa. Endelea.
akikibomoa kiambaza cha kati
Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
kilichotutenga.
Yaani kiambaza ni ukuta.
The Bible says akaondoa ule ukuta wa kwamba wewe na Mwisraeli amchangamani. Yesu na Msamaria pale anamwambia atuchangamani. Atufanyeje?
Hatuchangamani.
Atuchangamani. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria za Musa.
Na
Hatuchangamani kwa sababu kuna ukuta katikati yetu Israeli. Maana mtu wa mataifa ana Mungu wa kweli, lakini Israeli hakuna Mungu wa kweli. Hata leo hii anaitangwa Mungu wa Israeli. Wewe ushasikia mahali kuna Mungu wa Wakamba? Halo? Ushasikia kila Mungu wa Wakikuyu? Ushasikia kila Mungu wa Wajaluo? Anaitwa Mungu wa Israeli. Kwa nini? Maana wewe Mjaluo, wewe Mkamba, wewe Mkikuyu, wewe Mwafrika, wewe mtu wa mataifa, au kuwa na Mungu wa kweli duniani. Ulitumikia ile ambayo kwa kawaida sio miungu. Sasa baada ya kumjua Yesu, lazima ukae kwa Yesu. Unajulikana na Mungu kwa sababu ya wokovu wa Yesu Kristo. Ni Biblia, sio mimi. Amen. Yesu akiisha kuondoa ile kiambasa cha kati kilichotutenga na Israeli, akaleta upatanisho kwa damu yake kupitia injili hii ya neema. Na ndio maana Paulo amesema, na kwa huyu Yesu tunahubiria kila mtu tukitumia hekima yoyote na maarifa yoyote, ndio tukulete wewe ukiwa umekamilika mbele za Mwenyezi Mungu bila kukosa kitu chochote. Sema amen. Nimalizie. Wewe unaokolewa kwa neema. Ndugu yangu, huwezi kurithi ufalme wa mbinguni kama haujazaliwa kwa hii neema. Neema sio dini. Neema ni fellowship. Sema fellowship. Na ndio maana Yesu akaita true Christianity. Kenya hii kila mtu ni Christian. Hata mwizi, hata jambazi sugu, akienda kotini anaulizwa, what is your religion? Christian. Sasa hiyo kuna hangovers za ulevi, hata haoni vizuri jaji, anakaa namna hii. Anasema, what is your religion? Anasema Christianity. Hata hawa jamaa wanagombea viti vya ubunge na useneta na urais, wakiulizwa what is your religion, na wengine ni mailluminati, ni mafrimason, hawasema ati religion yake ni Freemason, anasema Christianity. Ndio maana wanatoa ushuhuda wakisema, Bwana Yesu apewe sifa, naitwa fulani wa fulani na nimejificha kwa Yesu. Amejificha wapi? Yeye ni Freemason, lakini amejificha wapi? Kwa Mungu ameongea kitu cha muhimu sana. God bless you so much. Sasa ingine watu wana points zingine kubwa sana. Amesema kwamba siku hizi sio ajabu kwamba tunakuta watu wa Mafrimason na watu wamebeba hirisi zimefungiwa huko, na watu ambao nyumbani kwako kuna karumu ambako huwezi ukaingia. Na mimi kanisa kwanza mo basta kutinda na Mungu. Na Yesu kwa maana wangapi? Yes. Salvation is by grace. Salvation. Na hiyo ndio kitu ambacho dini hata leo imefichwa. Paulo amesema, na ndio tunamhubiri Yesu kwa hekima yote na maarifa yote, tuweze kumleta kila mtu mkamilifu mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Hebu simama na miguu yako miwili, alafu kisha ndugu yangu niwekee tu hiyo miti ya kuabudu. Na niseme hivi, ile miti, kuna ile miti tumeprogram, hebu tuwekee. Na niseme hivi, kama hujajua tofauti ya Old Testament na New Testament, uko mbali. Uko mbali. Usipojua nini kiliendelea Old Testament, ndio New Testament ikakuja, you are far from salvation. Usipojua the importance of bringing the New Testament, brother, uko mbali sana. Maana sioni kama Mungu amechanganyikiwa kuleta New Testament akijua kuna Old Testament.
Amen. Lakini kitabu cha Waebrania kinasema by bringing a New Testament, anasema he has made the first one obsolete. Mungu mwenyewe anasema namna hiyo. Amesema Old Testament haijaileta mtu akiwa amekamilika mbele za Mungu. Anasema Old Testament haijawahi qualify mtu yoyote mbele za Mungu aliye juu mbinguni. That's why he brought a New Testament. Now you are saved by the New Testament. Your sins are forgiven by the New Testament. Praise the Lord. Your name is in the book of life by the New Testament. Hallelujah. Otherwise, sheria ya Musa haijawahi kamilisha mwanadamu awaye yeyote mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Na ndio maana anasema in the book of Hebrews 10, anasema akionea makosa ile ya kwanza, anasema the days are coming whereby I will bring a New Testament. Na anasema haitakuwa kama ile ya kwanza walioiharibu. Yesu alionya kuhusu kutumikia Mungu na mapokeo ya Old Testament. Akasema ni sawa na mtu ambaye anachukua kiraka ya nguo mpya anashonelea kwenye nguo ambaye ni mzee. Umenielewa? Umenielewa mwanadamu? Yesu alisema kwamba ukichukua kiraka ya nguo mzee uanze kubandika kwenye nguo, yani kiraka mpya uanze kushonelea kwenye nguo mzee, Yesu alisema utaruko ndio unakuwa mkubwa. So ujue kwamba you cannot repair the Old Testament. Wale watu wanajiitanga Jehovah's Witness, you must tell them that we are in the times of Jesus' witness. Amen. In the Holy Testament is where you find Jehovah's Witness there. New Testament is Jesus. Anasema remain at Jerusalem, mpokee Roho Mtakatifu, then you become my witness. Na Paulo amesema Jesus ndiye siri ambayo tumepewa na Mungu tuihubiri katika maisha ya watu. Tuweke ile biti ya kuabudu pamoja na watu wasimame mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana. Sema uzima wa